Nikawaletea watu wa Mombasa bidhaa ambayo itakaowasaidia kwa sababu ya maradhi mbalimbali na nishaielezea.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahil wahidil qahhar al azizil ghaffar mukawwirul layla 'ala an-nahar tadhkiratan li ulil qulubi wal absar. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikuna, amma ba'd. Wapenzi watazamaji, vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, leo kidogo niko na somo na kauli taarifa. Ifahamike ya kwamba niko ndani ya nchi ya Kenya, upande wa Mombasa, sehemu ya Gurayo, sehemu ya Guraya. Na jambo naomba kwanza nianze kulielezea jambo hili. Alhamdulillah, tulifanya safari, tufanya ziara tukiwa Tanzania kuelekea mkoa wa Tanga Lushoto kwa sababu ya baraza la Eid. Alhamdulillah, tulipata mapokezi mema, lakini kule kule tukafanya research ya kupata miti ambayo ni miti tokea zamani ikitumika kwa sababu ya dawa mbalimbali za kiasli. Biidhnillahi alkarim, tumepata baadhi ya dawa ambayo ni ya ajabu, dawa ambayo mchanganyiko wake ni vitu vingi sana. Ni dawa ambayo inachanganywa na alkasus, dawa ya Kiarabu. Ni dawa ambayo inachanganywa na mremela mwegea. Ni dawa ambayo inatumia mkuro au mdalasini. Ni dawa ambayo inatumia zanjabili, yaani tangawizi. Ni dawa ambayo inatumia mbegu za parachichi. Ni dawa ambayo imechanganywa miti mingi sana, ambayo miti hii imeweza kuchanganywa ikatengeneza dawa kama hii, ambayo dawa hii tumeita Maslakul Hayatu. Hii ni dawa inaitwa Maslakul Hayati. Kwa kweli dawa hii ni dawa pekee, kwa sababu ni dawa ambayo inatibu maradhi makubwa mengi ambayo ni maradhi hatari. Miongoni mwa maradhi yake dawa hii, maradhi ya mwanzo ambayo inatibu, hutibu vidonda vya tumbo aina zote. Dawa hii hutibu vidonda vya tumbo aina zote, iwe peptiko, iwe nini, ulcers za kila aina. Na hivi sasa watu wengi sana wanaugua sana maradhi haya ya ulcers. Na maradhi ya vidonda vya tumbo yantakil min halatin ila halatin ukhra. Huwa mara nyingi yakikithiri madonda ya tumbo, utamkuta mtu hata akila biriani au pilau muda mchache hajisikii vizuri, gesi itatengenezeka, kiungulia kitakuja, ataendesha chooni kwa spidi sana. Haya kwa kweli ni mashaka makubwa. Hizi zote ni athari za madonda ya tumbo. Na mtu akikithiri vidonda vya tumbo, baadaye hupata ugonjwa wa bawasiri, na akipata bawasiri baadaye tena anatengeneza kensa ya sehemu ya haja kubwa, mpaka kujisaidia inakuwa ni issue kwa sababu maumivu. Hatimaye anafanyiwa upasuaji na madaktari, huanza kujisaidia kupitia tumboni, kufungiwa kifuko hapa. Lakini athari yake na chanzo chake ni ulcers. Hii dawa hii inasaidia sana mashallah madonda haya ya tumbo. Lakini B, hutibu saratani, kensa za aina zote, kwa sababu inazo dawa za saratani kama mstafeli, kama parachichi, lakini kama zanjabili, tangawizi. Hii tangawizi inacheza na kensa za aina zote. Kwa hiyo mtu mwenye kensa ya tezi dume hii itamsaidia pia. Mtu mwenye kensa ya shingo itamsaidia. Mtu mwenye kensa ya bawasiri pia itamsaidia. Mtu mwenye kensa pia ya ubongo itamsaidia, kwa sababu tangawizi ni mmea unatibu maradhi 40. Kwa hiyo ndani yake dawa hii inasaidia matatizo yote ya saratani au kensa. Lakini pia ni dawa hutibu mgongo, hutibu mgoro au bawasiri au kidonda cha ndani, hemorrhoids. Ni dawa inatibu hemorrhoid, inatibu bawasiri na inarudisha ile nyama Ile nyama iliyokuwemo ndani huwa inavutwa kutokana na dawa zilizochanganywa. Yaani mtu washatumia watu hii dawa pamoja na upya wake, mtu alikuwa na kinyama ameshamaliza dawa zote, hatimaye masha Allah ile nyama ikavutwa ndani. Kwa kweli mazingira ya bawasiri hayapendezi, hasa mtu akiwa mwanamke, kunatia chukizo, hawezi kuwa free akiwa na mume wake. Na hili tatizo la bawasiri limekuwa issue, kila mmoja ana kinyama, fedheha, na bora iwe fedheha, mara nyingine kina maumivu makali. Basi jibu lako la kurudisha ile dawa, ile nyama, basi pia hii dawa nimeona nielezee kwa sababu imenipa ushuhuda kadha wa kadhaa, inawasaidia watu. Lakini pia tiba yake ya nne, mbali ya bawasiri, hutibu allergy, upele, mchafuko wa damu. Yule mtu ambaye hutokwa na harufu mbaya mwilini, hii dawa inamsaidia. Yule mtu ambaye huota majipu hovyo, damu yake chafu, hii dawa inamsaidia. Kwa hiyo pia vile vile mtu mwenye allergy, akila kitu huvimba, hutuna, kila samaki huharibikiwa, kila nyama, basi pia hii dawa inamsaidia. Mavumbi kidogo tu, chafya, kichwa kinamuuma, atumie hii dawa hii, kwa sababu miongoni mwa dawa zake kama mwegea zinatibu allergy za aina nyingi, hasa mchafuko wa damu. Lakini pia hutibu chango na ngiri, henia. Ina maana yule mtu ambaye ana ngiri kwa kina baba itamsaidia mpaka choo chake kinakuwa kama cha mbuzi, na yule mtu ambaye ana chango kwa kina mama itamsaidia, ambaye hapati choo kabisa, basi mtu akiinywa hii dawa biidhnillah pia humsaidia. Lakini namba nyingine, maradhi mengine huongeza pia CD4 kwa mwathirika wa HIV, kwa sababu imewekwa vitu kama kivumbasidume. Hivi ni vitu ambavyo kwa kweli mtu akinywa mwenye maradhi haya ya kisasa inamsaidia kwa asilimia kubwa. Ugonjwa wa sita ndio huo, ama ugonjwa wa saba, hurudisha vinyama vya bawasiri ndani, kama nilivyokwisha kuzungumza. Hurudisha vinyama vya bawasiri kwa kupata iko pamoja tu. Lakini pia namba 7 na namba 8 hutibu kiungulia na maumivu yote ya tumbo. Ina maana kiungulia ni kitu cha tesa sana, hata kile kinachokuja sababu ya mimba kinapata nafuu. Lakini pia maumivu ya tumbo la aina yoyote, liwe la vidonda vya tumbo, liwe umekula kitu kimekudhuru, liwe la ngiri, liwe la chango, basi ukiinywa pia inaondosha maumivu dawa hii. Ugonjwa wake wa tisa inaotibu huzuia kutapika na kuharisha damu. Mara nyingine mtu hutapika damu kwa sababu ya athari ya madonda hayo, basi pia hii dawa inasaidia. Lakini inatibu maradhi 10. Maradhi ya 10 hutibu maumivu ya mwili, kiuno, kichwa, mgongo, hata ile hali ya kupata kizunguzungu. Kwa hiyo mtu pia mwili ukiwa unaumauma hovyo, hii ni dawa sawa na dawa ya homa, pia vile vile itamsaidia. 11 maradhi yake ya mwisho hutoa gesi, ile uric acid. Kuna mtu kila saa anabanjua, basi hutoa gesi itoke juu au itoke chini. Basi mtu huwa akiitumia hii dawa biidhnillahi alkarim, gesi inayomtesa inaondoka. Kwa hiyo wale ambao nimepima hospitalini nimeambiwa sina ulcers lakini niko na uric acid gesi, basi hii itakusaidia. Naumwa, umepima vidonda vya tumbo, nimepima lakini sioni, ila naumwa umwa tu, basi hii itakusaidia, yenyewe ndio itasachi ugonjwa unaokusumbua. Pia huondoa vimelea vya tumbo, sawa eh? Pyroli wote wale wa mareli wa ulcers inawaondosha, bakteria wote wale inawaondosha, inaweka sawa. Hii dawa hii alhamdulillah itakuwa alhamdulillah ni suluhisho la matatizo yako kwa maradhi ya bawasiri, kwa maradhi ya saratani, kwa maradhi ya vidonda vya tumbo, kwa maradhi ya mchafuko wa damu, kwa maradhi hata ya chango, kwa maradhi mwili kuuma, kichwa, kiuno, mgongo, sihatu maslaku hayatu, huu ndo utakuwa biidhnillahi mkombozi wako. Dawa hii imewekwa nembo ya picha na majani mengi sana, kwa sababu dawa hii imechanganywa dawa nyingi sana.
Nataka niseme kitu kimoja. Mara nyingi dawa hizi huwa mpaka mtu aagize moja kwa moja kutoka nchini Tanzania, lakini safari hii watu wa Kenya, ndugu zangu, sababu huku tena nishakuwa na ukwe huku, nimetembelea huku nikaona hapana, siwapi dawa zote, kama nitawapa zote ni taratibu, lakini kwa mara hii nimekuleteni hii dawa moja tu. Hii dawa moja, piga simu, nenda hapo Guraya. Ukishafika hapo Guraya utapata duka letu hapo, then baada ya hapo utapata dawa hizi. Tumia namba zifuatazo: 0757 67 93 70. Atakutumia na tuktuku dawa yako ukiwa ndani ya Mombasa. Kwa safari hii unielewe vizuri, nimekuletea hii dawa tu kwa sababu nimeona pande hii watu wanasumbuliwa na hizi saratani, lakini pia wanasumbuliwa sana na hii bawasiri asilimia kubwa, lakini pia madonda ya tumbo. Madonda ya tumbo. Najua hata maradhi ya sukari yanasumbua sumbua sana hapa, lakini wacha tuanze na hii tuone mwitikio wenu insha Allah, nipate mrejesho. Mmetumia, imekufaeni hii dawa, ikinitia imani, imekubalika, imefanya kazi vizuri, nitakuongezeni dawa zingine. Ama zingine zilizobakia, basi hizi insha Allah utaagiza moja kwa moja kutoka nchi ya Dar es Salaam insha Allah Tanzania.
Ndugu mpenzi mtazamaji, mbele yako yuko Sheikh Othman Michael. Niko katika mji wa Mombasa, mtaa wa Guraya. Nikupe tu taarifa, dawa yetu mpya ambayo nimekuletea inshallah katika mtaa huu utaipata kwa hapa Mombasa, dawa inaitwa Maslakul Hayat. Lakini pia utaona namba ambayo kwa hapa Mombasa utapiga namba hiyo mtaani huu, na katika jengo hili insha Allah dawa hii itapatikana. Na tukiona imefanya vizuri, imeleta majibu mazuri, inshallah dawa zingine pia tutakuleteeni inshallah. Kwa hapa inapatikana dawa aina moja, Maslakul Haya, lakini dawa zingine moja kwa moja bado zitapatikana Tanzania. Nikushukuruni sana, asanteni sana, endeleeni kutufuatilia katika chaneli yetu hii Othman Michael Online TV. Tunapenda sana watu wa Mombasa, barakallahu fikum. Bado tumezidi kuingia tena kinyemela kwa sababu ni dharura, tumekuja fajiatan, lakini tunatamani inshallah, japo watu wachache kidogo tumewabariki kwa mikono yetu kwa dua mbili tatu inshallah. Na hivi sasa tuko katika hali ya safari. Shukran wa jazakumullahu khaira, ahsantum. Nafikiri ni jioni alasiri, jioni iliyokuwa mwanana, na tunataka kuaga ndugu zetu wapenzi, watu wa Mombasa. Mombasa raha, Mombasa wamejaa bashasha na furaha na ukarimu wa hali ya juu, na hii ni miji ya Kiislamu hakika. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shekhe, si tunakuaga, labda pengine mna lolote kuambia watu ndugu Waislamu? Tafadhali.
Bismillahi rahmani rahim. Wallahi mimi sina la kusema, ni tu tungetamani shekhe ubakie hapa kama mwezi miezi miwili, manake siku moja au mbili ni kama ambao umetuonjesha tu.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa sijui ujipange uje tena rasmi Angalau tutosheke, hata kama tutatosheka tufike sehemu yani.
Mashaallah. Naam. Inshallah khair. Mimi huku nimehudhuria walima na harusi, nami huku tena kushakuwa ukweni na shemeji yangu kaoa, nikaja na nikawaletea watu wa Mombasa bidhaa ambayo itakaowasaidia kwa sababu ya maradhi mbalimbali, na nishaielezea. Lakini inshallah kama mtaniongezea mke mwingine basi nitakuja inshallah.
Ushapata hiyo, ushapata hiyo.
Haya, asante, asante.
Ushapata kabisa.
Wacha tuelekee kidogo Dar es Salaam. Asante sana, asante sana.
Karibu sana, karibu. Wewe uongee.